E bana, baada ya dhiki wanasema ni faraja, na kuna msemo wa Waswahili ambao walienda mbali zaidi nao pia wakasema eti mchumia juani hulia kivulini. Inaweza ikawa ndo maana ya huu msemo au inakuwaje kwa yanayoendelea, maana sielewi, au ndo wameamua kuchumia wote kivulini ili kupongezana, sielewi. Maana trending story ambayo inaendelea sasa hivi tukasema tukusogezee kwenye e-trending ya Rick Media ni kumhusisha Harmonize, Harmonenga, Konde Boy, Mr Afro East himself, mara baada ya album kufanya vizuri sana sana sana, na mkwaju wa pili ndo gumzo la town sasa hivi, kwa sababu ni ngoma ambayo imeenda mbali sana, ni ngoma ambayo imekuja kwa mapokeo makubwa sana, ukizingatia kwamba video yake imebeba mizigo fulani ambayo ni mizito sana mule ndani. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vivutio vikubwa sana kuna ile video ni moja kati ya maliasili ambayo tunajivunia sisi kama Tanzania, mtoto mkali sana anayefahamika kama Nicole Joyberry, moja kati ya watoto wakali sana walioweza kusimamisha vichwa vya mabaharia kibao na kuwaza da, hivi hata Harmonize si mwanaume? Harmonize hata Harmonize si ana moyo bana, noma sana. So mawazo yalikuwa mengi sana kwa watu wakiwaza ule mzigo una uendo vipi jamani, hata kama ndo video video jamani, kazi ile kinoma noma. Lakini mimi sikuwa na mashaka sana mwanzoni, kwa sababu naamini sana kwa jamaa na nini na the way ambavyo Harmonize ana keep it real na keep OG Rasta mwenyewe na vitu kaa hizo, lakini zile postiana postiana bana ndo zimezua msala kwa sasa hivi, na skendo ambayo ipo mitaani inasemekana kwamba huenda hawa watu wakaanza ule ushikaji baada ya kazi, yani baada ya ushikaji wa kazi, basi inaweza kuwa wameanza ushikaji wa shuka moja, maana kuna trending story ambayo inaendelea baada ya video moja kuvuja ambayo inasemekana kwamba ni ya bibie Sara ambaye ameonekana kwenda moja kwa moja kabisa kwenye nyumba ya mwanadada Nicole ambaye huyu ni video vixen ambaye ameonekana kwenye video ya Bedroom, moja kati ya ngoma kali sana ambayo inafanya vizuri pia, na ni moja kati ya wadada ambao watu mpaka sasa hivi bado hawaamini kabisa kwamba huyu mdada ni mbongo bana, noma noma sana. Harmonize walianza mapema sana swala ambalo lilianza kutikisa vichwa vya wambea na kuwaza hapa bana, hayawi hayawi huwa bana, paukwa paukwa pakawa. Watu wakaanza kuwaza hivyo, ni kutokana na posti zao ambazo zimekaa kwenye mitandao ya kijamii within 4 days hivi ago, ama siku 5 zilizopita, mara baada ya kuweza kuachia ile ngoma na nini, posti zikawa nyingi sana za kumpromote yule pale mdada Nicole, akiposti baadhi ya picha. Tarehe ilikuwa ni siku 4 zilizopita, aliposti picha wakiwa na huyu mwanadada, ilikuwa ni picha mbili ambazo wanaonekana wakipanda ngazi fulani hivi, na caption yake aliweza kuiandika "Too many DMs asking about that bad girl. Here you go." Akamtag @NicoleJoyberry. Alafu akaandika "She's just single. Mmiliki wa hiyo ramani ya Afrika ni Mtanzania, kivutio chetu kingine hicho." Umeona bana, akamtag tena Nicole Joyberry na akaandika kwamba ushindi wewe, mie simo, bedroom link on bio, stay home and enjoy that. Akamtag director wa hapa video anayefahamika kama Justin Campos. Nicole naye pia alikuja kwenye post na akaweza kucomment akaandika "Ring ring ring", umeona eh? "Halo hamwe hamo utaniua wewe", in Jabulanti voice. Na ukifuatilia vizuri pia Jabulanti aliweza kumjibu hapa mwanadada kwa kuandika "Da, ila South tuiache iwe South tu", umeona eh? Kitu ambacho inaonekana kwamba kuna ukaribu mkubwa sana kati ya Nicole pamoja na Jabulanti, na bado haijafahamika huu ukaribu uliletwa na nini, maana posti za Jabu mwenyewe ukimwangalia kata na mposti mtoto mkali Nicole anakuwa na maneno fulani hivi, yani kama kuna kitu fulani hivi South bana kilikuwa more than video. Mimi nawaza sasa, umeona eh? Lakini bado haijawa verified, so ni kitu fulani ambacho watu walikuwa bado wanashindwa kuelewa sana kipi kinakuwa kinaendelea pia. Lakini haikuishia hapo, umeona eh? Harmonize pia aliendelea kuweza kumsifia sana bidada Nicole na kuweza kuzungumzia mambo mengi sana kuhusiana na utata na vitu kaa hivyo, umeona eh? Na kuhusiana na kipande kingine cha video ilikuwa ni siku ya juzi tu hapa 3 days ago, ambapo pia aliposti kipande cha video Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram ambacho alionekana kama kwenye video, kama umetazama vizuri, basi alikuwa amembeba mtoto hivi, umeona eh? Beba mtoto, alafu kuna clip ambazo zimeungana pia nyingine kwa bed, umeona eh? Michezo fulani ya kitandani na vitu kaa hizo. Na comment yake ama caption yake aliweza kuandika kwamba "Different one, hadi mie mwenyewe naliogopa ili chupa, naona kama unyama umepitiliza hivi", umeona eh? Unyama fulani, watu wakajiuliza kubebana bebana ndo unyama wenyewe, hatuelewi, ikaacha hivyo hivyo, umeona eh? Lakini pia kuna moja ambayo alitaja ile kipande ambayo ilikuwa ngumu sana kwa Harmonize, ambapo alizungumzia kwamba da, hii bana clip ilikuwa noma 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 sana. Na kabla ya kuelezea hicho kipande kigumu, basi aliweza tena kumshukuru kwa mara nyingine. Yani Harmonize akawa ni mtu wa kuposti posti posti, na ukifuatilia vizuri kwa ndani ya siku moja pia aliposti kipande kingine ambapo cover video akaweka pale ile sehemu ambayo amembeba nini mtoto mzuri kamhaga, alafu akaandika kwamba "Trust me, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru huyu dada jamani, Nicole Joyberry." Akamtag pale, alafu akaandika kwamba You just made this video to be hot cake. Kila anaiangalia hatosheki, lazima airudie. Hebu niambie umeitazama mara ngapi? Akauliza mashabiki, akaweka hashtag ya bedroom, akamaliza akaandika link bio hapo, umeona, akatag pia Afro East 2020 ambayo ni jina la album yake. Sasa Nicole naye pia hakuwa nyuma, akaja pia kucomment akaandika you are warmly welcome Rajabu. Unafahamu bana, wanamuita Rajabu Harmonize huwa noma sana, sababu tunafahamu kwamba mpaka mtu akuite jina lako achane la usanii basi ujue anakujua kiundani sana baharia. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kwa mshikaji wetu Harmonize Monenga Konde Boy bakuitwa Rajabu, kunayo namna bana. Isiwe mbali sana na ikuwa mbali sana. Nafikiri comment ya Rajabu ilimwamsha tena hisia za Harmonize kuweza kurudi na kuyatoa zaidi ya moyoni. Mimi nafuatilia tu mlolongo, sijasema, lakini yanayosemwa ni kweli kwa kinachoendelea, ila mimi naangalia tu kinachokuwa kinaendelea. Moja kati ya posti ambayo caption yake ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii siku mbili tatu zilizopita ilikuwa ni posti ya Harmonize ambayo inamhusu huyo huyo dada, na ni kipande pia kinachopatikana kwenye video ya Afro East album, lakini pia ni video ya wimbo unaofahamika kama Bedroom akiwa na mtoto mkali Nicole. Na hii caption ilikuwa imeandika kwamba nisiwe mnafiki, tabu shuruba nilizopitia kwenye hii ngoma mimi na Mungu wangu ndo tunajua. Wacha tu nijipongeze mwenyewe kwa kuvuka hili daraja, nisiwaibie siri. Mtoto ana makusudi huyu, mbaya zaidi, ananukia kama jini. Ndoa za ujanani hizi noma sana. I made it kibishi, yani cause I'm Rastafari, ila shot ya kitandani akainyoshea mikono akasema da. Moja kati ya posti ama caption ambayo ilitembea sana mitandao ya kijamii hususan Instagram, watu wakisema kwamba wanaanzaga hivi hivi bana, umeona, maoni yakawa mengi sana sana sana, watu wakisema kwamba kunayo kitu haya mwanangu, hii inakuaje sijui yani, kwa sababu ndani siku tatu zilizopita aliposti sana kuhusiana na hii video, ilikuwa ni kuhusiana na kuipromote, lakini maneno yake ndio yalikuwa yanashtua zaidi watu kuhusiana na kumsifia sana bidada, kitu ambacho da watu wakawa wanasema inakuaje mzee, kuna kitu chochote ambacho kinaendelea ama ni nini? Umeona eh? Yeah. Sasa kama kia unajua kabisa wabongo ni watu wa kuunganisha matukio. So baada ya wewe kufanya yote kama uliyofanya kwa love tu, kama alikuwa anayafanya kwa nini na nini, lakini wabongo bana da wakaona usintanie, wakaanza kuunganisha matukio na kilichotokea leo basi asilimia 80 inaelekea 90 right now, wambea wanakipigia mstari kabisa kwamba huenda kile kinachosikika na kuonekana pale kwenye video ambayo inaendelea kutambaa mitandaoni basi huenda ikawa ni kweli kwamba bidada kama vile kaishangoa jimbo hivi, na watu wakawa wanajiuliza, maana mwanzoni watu wakawa wanasema hivi Sarah alikuwa wapi wakati wanashoot hawa? Umeona eh? Sasa Sarah kaonekana sasa hivi na kaonekana akiwa anamtafuta mume wake. Ni voice note ambayo inasikika pia na video ambayo imeongozana nayo, ikisadikika kwamba tetesi zikidai kwamba mwanadada Nicole kamfungia ndani baharia wetu bana Harmonize, na ni kwamba da watu wameanza pika pakua za hapa na pale, sijui alimuiba saa ngapi hatujui, na bado haijawa verified, lakini sauti moja ambayo inasikika inasadikika kwamba ni ya mwanadada ambaye ni mke kabisa wa Harmonize. Umeona eh? So watu wanasema au zile ndoa za ujanani ambazo walikuwa wanazungumzia Harmonize aliona da bana, isifike si wapi wala wapi. Umeona eh? Mimi namaliza mchongo nitarudi kwenye ndoa, au ilikuwaje? Mimi sielewi, umeona eh? Lakini hii haikuishia hapo, utata unazidi kuunganishwa, maana yani Nicole amekuwa Nicole kwenye page ya Harmonize, umeona eh? Bless up my G Nicole, natambua kiasi gani ilikuwa ngumu kushoot hii shot, maana kila mtu alikuwa anawaza kuachika, but we made it. Oya, enjoy the one. Enjoy that one. Hii pia ni post ambayo aliposti 2 days ago. Yani Harmonize amekuwa mtu wa kumposti sana mshikaji, na ukiangalia story zao nini za jinsi ambavyo ilikuwa inashutiwa hii video, utaelewa kwamba kuna namna fulani ambayo ilikuwa na mazingira magumu sana ambayo labda yalikuwa yamebeba uhalisia mkubwa sana ambao ulikuwa unamuia vigumu sana Harmonize kuweza kuvumilia mazingira ya kushuti hii video. Labda ndio maana ikasababisha kwamba kitu kinachoendelea labda kuweza kutokea na hii scandal ambayo inaendelea kutokea pia iweze kuwekewa kama kukaribiwa sana na ukweli, kwa sababu jamaa anaonekana kama vile alikuwa anamsifia sana bidada, alafu hii nayo inaendelea kutembea kwamba Sarah naye ameenda pale kugonga kwa Nicole. Hatuna uhakika sana, lakini huenda ikawa ni hivyo, kwa sababu da mshikaji hapa ameshaliamsha dude huku bana, sababu unayofanya leo ndo majibu yako ya kesho bana. Maandalizi ya Harmonize kuelekea hili swala yalikuwa magumu sana bana, mambo yalikuwa mengi sana. Hizi posti posti hizi matokeo yake ndo hivyo tena bana. Kwa hiyo bado haijatoka neno rasmi kwamba ni ukweli labda Harmonize yuko kule pika pakua na yule dada, lakini pia bado haijawa verified kwa Sarah, kwa sababu tunaangalia kwamba Harmonize yuko busy na kupromote challenge yake ambayo ameianzisha, umeona ya kuhusiana na mistari watu kuchana nini, umeona, inaitwa Bedroom Rap Challenge, ambayo mtu anapewa nafasi ya kuchana michano fulani mikali nini. Kwa hiyo yuko busy sana na kupromote Channel yake na hatujaona kitu chochote ambacho huenda labda kinaashiria kwamba there is something wrong between yeye na mke wake. Kwa hiyo tusubiri tuone kama kuna chochote pia ambacho kitakuwa kimesanukiwa, tutakuletea hapa hapa ili uweze kujua kinachoendelea pia, kwa sababu mambo ni mengi sana na pia tunayamudu vile vile. Kwa hiyo tunaendelea kukuletea. Cha kufanya, subscribe YouTube channel yetu kwa updates zote ambazo unatakiwa uzipate ndani ya muda kupitia Rick Media. Tunatumia Rick Media hivyo hivyo YouTube, like, share, comment na kusubscribe kwa wana pia, ili waweze kupata michongo hii hata kupitia wewe pia, ama uweze kutembelea kwenye platform zetu tuwe connected kupitia Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ. I go by the name Kida the Best, KIDE the Best, kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back kwa story kibao nini tuweze kupiga pale tuweze kujua inakuwaje. Big shout to my producer one more time, the body small. Bye bye.